Mtani wangu kadhamiria ubingwa.
Amedhamiria ubingwa.
Ubingwa safari sio wa kwake. Yaani akae kijua ubingwa safari sio wa kwake. Yaani sisi Simba ndo tumezamilia, sio wao wamezamilia. Simba ndo tumezamilia ubingwa. Tena tuna hasira kukosa ubingwa miaka mitatu mfululizo. Na ile miaka mitatu mfululizo tumekosa ubingwa shauri ya wachezaji wetu loko, ambao wachezaji wanaingia kucheza mechi ya Simba ambao walikuwa hawajitumi, wanacheza kwa matakwa ya viongozi wengine. Kwanza ukifika mechi hili kutuzofisha usicheze mpira, Simba wakose ubingwa. Lakini sasa hivi tumeingiza kikosi kazi, kikosi ambacho kinajua maana ya ubingwa ni nini, ndio hichi cha msimu huu.
Nini kinakupa jeuri?
Jeuri, tuna wachezaji bora, wachezaji ambao wanajua Tanzania wamekuja kufanya nini, na Watanzania waliobaki kwenye Simba wanajua safari hii wanataka kitu gani, kutokana wao walikuwepo miaka mitatu kwenye timu na wanajua kitu gani kilichokuwa kinawakosesha ubingwa. Na ndio maana umeona ukimkuta Shomari Kapombe anajituma, ukimkuta Shabalala anajituma, yani hao ndio loko ambao waliobakia sasa hivi ambao wanawaongoza wenzao kusema kwamba walikuwepo wenzetu ambao walikuwa wana tukosesha ubingwa. Kwa hiyo tumekuja sisi na nyinyi mlokuja, tupambane tupate ubingwa.
Young Africans anatakata dimba la KMC Complex, anamfunga Singida Black Star goli 2-1.
Mtu na mjomba wake. Yaani wale ni mtu na mjomba wake. Sisi kabla mechi haijachezwa wana Simba, ile listi tu tulivyoiona tukasema hii mtu na mjomba wake.
Wachezaji 7.
Wachezaji saba kikosi cha kwanza unawaacha nje. Kwanza hata Yanga wenyewe wamecheza vibaya leo. Sababu angecheza vizuri wale Singida walikuwa wanakufungwa hata chuma saba. Kama umeona mwenyewe, sababu Yanga leo hawakuwa kuperform, sababu wengi wachezaji walienda kuoa. Sasa kama wangekuwa kwenye ubora wao wale Yanga walikuwa wanapiga Singida saba. Wachezaji saba kikosi cha kwanza unawaweka nje. Wewe kocha kweli umetumwa, umeagizwa. Sasa yale si kama maagizo tu. Sasa mpira wetu wa Tanzania huwezi kwenda vile. Tunataka sisi Simba Sports Club tuje tucheze na Singida, afu kocha wao aweke wachezaji saba tena nje kama vile, kama tutapiga 10 pale.
Prince Dube mabao 9, assist 7.
Sawa, sababu mechi zenyewe anazokutana nazo sio zile ngumu. Akikutana na mechi ngumu kwani anafunga? Si muona kakutana na JKT Ruvu yule.
Tanzania.
JKT Tanzania alifunga. Ndio hivyo, ndio zile zile ambao unasema bwana mpe tuondoke. Sababu ligi yetu sasa hivi wanaona kabisa bwana tukumbane na Simba kwa kupita magoli, tuwe na magoli mengi. Sababu sisi tunahitaji point 3 kila mechi kama wanavyohitaji wao. Sasa wao wanakwenda na staili yao ya kupata magoli mengi. Waende, lakini tukutane mwisho wa msimu tuangalie nani bingwa.
Mlete mzungu, mmemuona Jonathan Sowah akimsumbua GDR.
Nimemuona sababu huyo sasa, kama wangekuwepo wale DRFK ingefanya nini? Wangekuwepo saba watu sasa hivi Yanga tulikuwa tunaongea mengine. Kaingia tu yule mtoto kamuweka Diarra. Sasa kocha alimwekea nini nje kama sio mipango? Sababu ligi yetu sasa hivi inaharibiwa na vitu fulani fulani, lakini vitu fulani fulani vinajulikana, lakini sisi tumesema kama Simba hatutaki kuharibu ligi.
Gani hivyo?
Sisi tunataka tukutane na mtu aliyokuwa ngangari, tumfunge kihalali, tena alizike, tufungwe kihalali, tutoe suluhu kihalali. Hatutaki kukutana na mtu kaeka mchezaji wake nje 7 6 kikosi cha kwanza. Weka full mkoko, sisi tutakufunga hivyo full mkoko.
Tani ipo kileleni sasa hivi, ana pointi zake 52.
Mwacha akae kileleni, sisi tutamshusha tu. Si ndio kawaida yetu, kifurushi kile kinakuwaga cha wiki, wiki mbili, wanashindwa kukitumia. Kama status wanashindwa kukutumia, si tukija tunakiondoa.
Mechi ijayo hii ya Namungo Football Club. Nasafiri hii leo kutoka Dar es Salaam kuelekea Ruangwa.
Tuko safarini, nafikiri kwenye muda saa 2:30 tunaelekea Ruangwa. Ila mechi ya Namungo na Simba Sports Club wasije wakategemea kama ndio Simba ile ya kina Kennedy Juma.
Napata tahadhari.
Na wapa tahadhari wasije wakafikiri Simba hii ndio ile ya Kennedy Juma ya kutufungisha pale dakika 90 ile ndio tunapata suluhu pale. Simba hii nyingine tunakwenda kivingine, tunakwenda kutafuta ushindi, tunaingia miguu yote miwili. Asitegemee Namungo kama kuna pointi 3 pale. Yaani Namungo ategemee kwamba tunaingia kwa spidi 180. Tuna mabeki bora, tuna washambuliaji bora. Elia Mpanzu karudi kwenye fomu.
Kiba Sawala.
Kapata goli moja na anakuhakikishia Yaani mechi ya Jumatano Elia Mpanzu anaingia kambani mara hizi, sababu yule mtu mbaya. Yaani wale sasa wakija partnership wakikutana yeye na Kibu Dennis watakufa, timu nyingi zitakufa goli nyingi sana.
Mtoto wa dhahabu Ladaki Chasambi.
Hatari. Na ndio maana alifanya kosa. Kuna washabiki wenzetu walikuwa hawajamuelewa, ila kwa sisi tunaipenda Simba tukaelewa mpira ni mchezo wa makosa. Kama uliona kuna sisi wengine tulikwenda na mabango ili kumliwaza, tulitegeza paka bendera, tumeweka nembo ya Chasambi. Umeelewa? Sababu yule ni mtoto mdogo. Unapoendelea kumsema sema unamharibu kisaikolojia. Na ndio maana Simba wengi baada ya kutupia kwenye magrupu mambo ya Ladack Chasambi haya yamepita. Ujue kucheza mpira na mpira ndio kazi yako. Sisi wana Simba tunaoelewa tumesahau. Cheza mpira. Hii ndio kazi yako na wewe tunakutegemea. Kasikiza maneno ya kwenye magrupu ya Simba washabiki, kitu kafanya kile na uwanja mzima tulilipuka tumshangilia.
Msimu huu mmezamilia ubaya ubwela.
Vibaya mno. Na ndio maana umeona na nembo yetu ya Ubaya Ubwela hii hatuiachi mpaka mwisho wa msimu. Na tukichukua ubingwa tunaweka mabango ya Ubaya Ubwela Dar es Salaam nzima.
Wanasema tawi lenu nyie Namungo Football Club, kuna kocha pale, kuna kiongozi mkubwa pale.
Sisi tawi letu, kama lingekuwa tawi letu lingekuwa linaweka wachezaji 7 wale ambao sio first 11 nje. Na Mungu anasema tawi letu, lakini ndio wa kwanza kutukazia. Kila mechi tunacheza kule kwao tunatoa suluhu. Akija hapa kwetu ndo kidogo tunapapata papata naye tunamfunga. Lakini tumesema safari hii hatuna tawi, hatuna undugu na mtu. Sisi tunataka tumfunge mtu alizike. Kwenye mpira mambo ya matawi matawi sisi hatuna hiyo. Tunamfumua mtu mchana kweupe, afu yeye ndo aeleze kwamba ajue kwamba Simba safari hii kuna kitu amezamilia.
Chaza wa
Hatari we mtu. Ukikaa vibaya na kufunga magoli ya faulu, ukikaa vibaya na kufunga magoli ya 18, ukikaa vibaya unaweza ukajua kama anapiga kona kumbe ndo ngoma inaingia. Kwa hiyo huyo mtu usimzungumzie. Simba kila idara tumekamilika. Simba kila idara mchezaji anajua majukumu yake. Kwa hiyo sisi tumeshasema kwamba safari hii ubaya ubwela, miguu yote miwili, kila mtu tunakutana naye. Tunachukua point 3 hapa, tunasubiri point 3 kwa Azam,
na tarehe 8
kwa Yanga. Sababu Yanga asije akategemea safari hii sisi yeye anapata mteremko. Haya, siku hilo litakufa jitu. Nakwambia hiyo.
iwe jua ama mvua.
Iwe jua iwe mvua. Kwanza tumalizane na Coast afu ndo aje mtani.
Ongea na mashabiki, mnaelekea Ruangwa.
Tunaelekea Ruangwa, mashabiki kama hivyo unavyojua tushaanza kujikusanya. Ujue kuna kitu tunakihitaji. Hatuwezi kuiacha Simba peke yake. Popote ilipo Simba sisi tutakwenda. Tukaisapoti, watajua kwamba washabiki wetu wako nyuma yetu. Tunahitaji point 3 na washabiki sisi tunajua wachezaji wetu wakiona vile wanajua kweli wana Simba kuna kitu wanakihitaji. Kwa maana hiyo sisi tunawaambia wachezaji wetu washatangulia. Sisi tunatoka nyuma yao tunakwenda. Tutaenda kwa sapoti mwanzo mwisho. Inshallah Mungu akipenda pointi 3 tunazihitaji.
Shukrani sana Mlete Mzungu.
Haya, asante.